Katika operesheni za nchi kavu kwa kipindi cha Februari mwaka 2023, Jeshi la Polisi tumefanikiwa kukamata watuhumiwa zaidi ya 1,100 ambao walikuwa wanajihusisha na matukio ya uhalifu wa makosa mbalimbali. Tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa 7 ambao wamefanya wizi kwa njia ya mtandao na mwingine mmoja anatafutwa kwa tuhuma za kuhusika katika tukio hilo la wizi. Tukio hilo la wizi kwa njia ya mtandao limetokea katika benki ambayo inaitwa Mwalimu Commercial Bank ambayo iko hapa jijini Mwanza. Tukio hilo lilifanyika kwa njia ya mtandao na liligundulika tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 9 na dakika 21 alasiri, ambapo uongozi wa benki hiyo ambayo inaitwa Mwalimu Commercial Bank walibaini wizi wa kiasi kikubwa cha fedha kutoka kwenye benki hiyo kwa njia hiyo ya mtandao. Na tarehe 20 mwezi wa pili mwaka huu majira ya saa 9 dakika 21, baada ya kuwa taarifa hizo zimeripotiwa katika vituo vyetu vya polisi, upelelezi ulianza mara moja, ambapo tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa hao ambao idadi yao ni 8 wakiwa wamejihusisha na wizi huo. Mbinu ambayo ilitumika kufanya matukio hayo ya wizi nimesema ni kwa njia ya mtandao, ambapo waliingilia mawasiliano na akaunti za hiyo benki na kufanikiwa kuchukua kiasi cha fedha ambacho ni shilingi milioni 273,800,000 na kuzihamishia kwenye akaunti zao. Kiasi ambacho kimeibiwa cha fedha ni fedha shilingi milioni 273,800,000. Kwa hiyo watu hawa 8 ambao wengi wao wote ni walimu wa shule ya msingi ambao tumewashikilia, na katika kuwahoji walimu hawa tumefanikiwa kupata vitu mbalimbali ambavyo tayari walikwisha vinunua kupitia wizi huo. Lakini katika kuwapekua tumefanikiwa pia kupata kiasi cha fedha ambacho tayari walishakitoa kwenye taratibu za kibenki na kuwa nazo katika mikono yao. Iko kiasi cha fedha ambacho tutakwenda kukionyesha ambacho pia tumeweza kukipata. Walimu wao sasa wanahojiwa na uchunguzi utakapokuwa umekamilika basi watafikishwa mahakamani. Walimu hao nitawataja majina yao. Wa kwanza anaitwa Gaspar Maganga, huyu ni mkazi wa Sengerema, mwalimu wa shule ya msingi Kilabela. Marwa Samuel Mwita, mwalimu shule ya msingi Nyitundu Sengerema. Masaba Kiula Mnanka, mwalimu shule ya sekondari Kilabela, mkazi wa Sengerema. Harold Bernard Mabia, mwalimu shule ya msingi Bugumbikiso, mkazi wa Sengerema. Clever Gibson Banda, mwalimu shule ya sekondari Nyamatongo, mkazi wa Sengerema. Just Otieno Ndiege, mwalimu shule ya msingi Ishishangoro, mkazi wa Sengerema. Frederick Awori Ndiege, mwalimu shule ya msingi Pamba C, mkazi wa Ilemela. Steven Sambali, jina maarufu Wallace, mwalimu shule ya msingi Nyangongwa, mkazi wa Nyang'hwale katika mkoa wa Geita. Hawa na wenyewe pia tuliweza kuwakamata wakiwa na pikipiki ambazo wamezinunua kutokana na hizo fedha za wizi.